Sports lenyewe limeandika kwamba mastaa Simba, kwa nini tunaitaka fainali? Yani limeandika majibu ya mastaa wa Simba kwa nini wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho. Taka fainali. Mimi nadhani moja kati ya sababu, japo sijasoma hapa, ni kwa sababu pia Yanga wamefika fainali ya kombe la shirikisho.
Kwamba unachokifanya mimi pia nakiweza.
Lakini pia Simba washafika fainali, si ndio? Washafika nusu fainali
Miaka 33 iliyopita.
iliyopita. Kwa hiyo wanataka warejee records yao ambao waliwekwa nusu fainali,
Ilikuwa ni
Fainali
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 na Stella Abidjan.
Stella Abidjan. Kwa hiyo wanataka warejee ile records ambao waliiweka waifikie tena.
kwamba katika mashindano haya ambayo yameboreshwa zaidi. Unajua michuano ile ilikuwa inaitwa Kombe la CAF kabla ya kuja kushirikiana na Kombe la Washindi barani Afrika mwaka 2004 na likawa kombe la shirikisho.
Kwa hiyo
Kwa hiyo michuano hii ya sasa ni tofauti na kipindi kile. Hivi kidogo sasa hivi imeboreshwa zaidi, ushindani umekuwa ni mkubwa, pressure imekuwa ni kubwa, matarajio ni makubwa. Unaweza kutazama hata opinions za wadau mbalimbali wakitazama ligi ya mabingwa barani Afrika hawawezi kutofautisha na ligi na kombe la shirikisho. Aliokopo shirikisho anajiona kwamba yeye yuko sawa na aliokopo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yote ni kutokana na ushindani ambao umeongezeka, quality ya vikosi, haijalishi wewe ni upo namba ngapi katika ligi yako, lakini ukija katika kombe la shirikisho tambua ya kwamba unakutana na vikosi ambavyo vinahitaji kukuonesha ubora waliokuwa nao na kuweza kulitoa hilo kombe. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Simba wachezaji ambao wanasema wanahitaji hivyo, wengi wao wengine ni wazoefu. Ngoma, Fabrice Luamba ameshacheza katika mashindano makubwa Afrika, ameshafika katika level za hali ya juu. Wachezaji wenyewe waliokopo Simba hapo, Shomari Kapombe, Shabalala, wote wana uzoefu katika
na ulimsikia Shabalala wakati fulani akihojiwa na akisema yeye alikuwa akimuomba sana Mwenyezi Mungu avuke katika hatua, amecheza robo fainali 6.
ya ilifika hatua ikamgusa kihisia, yani
Kwamba sasa jamani sasa hii mimi hii robo fainali kutwa kucha basi nivuke hapa na mimi niandike records mpya kwenye maisha yangu.
hii
Ina Shomari Salum Kapombe na yes.
Salum Kapombe ya.
Kwa unaona ni kwa kiasi gani ilikuwa ni kitu cha umuhimu mkubwa kuweza kupata.
Na hii itawapa nguvu zaidi hata mashabiki kusema kwamba ijapokuwa wanasema kwamba hao Stellenbosch wanaweza kuwa ni timu tishio kutokana na udogo wao, wanaweza wakapambana vilivyo kuwaonesha Simba. Hiyo kwa mshabiki ambaye unaelewa soka vizuri, yani kwa watu ambao wanaelewa soka vizuri, hawawezi wakaidharau Stellenbosch kiasi hicho. Na ndio maana hiyo kauli ambayo imetolewa hapo ni kauli ya kuwaweka Stellenbosch katika hali ya umakini ama tahadhari, kwamba hata kama wanakuja wakiwa na ile speed au wakiwa na ile mentality ya kwamba hawana cha kupoteza, wapo tayari kuiaibisha Simba au kuidhalilisha Simba kuanzia nyumbani na ugenini kama walivyofanya kwa Zamalek, lakini watambue wanakuja kupambana na timu ambayo ina makovu ina maumivu na kumbukumbu mbaya za kushindwa kufanya vizuri katika michuano iliyopita na misimu kadhaa iliyopita nyuma, ambao walikuwa wanashindwa kuvuka katika hatua ya robo finali.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa Stellenbosch hiyo ni warning kwao, lakini kwa Simba kauli hiyo iwasukume sasa kufanya kile ambacho mashabiki wengi wanakitarajia.
Sawa sawa.